E bwana, kama ilivyo ada hapa Trend TV kauli mbiu ni kwamba ikitrend tu unapita nayo, na moja kati ya habari ambazo zina trend leo huko mitandaoni ni kufuatia kwa video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa yupo na baba mzazi. Harmonize Konde Boy tumemwona yuko na baba mzazi wa Poshy Queen. Hii bwana inatupa matumaini zaidi kwa wadau ambao wanaikubali hii kapo au watu ambao wanatamani kuwaona hawa bwana wakiwa wamefunga ndoa na vitu vingine kama hivyo. Bwana, hii ni jambo ambalo linaonyesha kwamba sasa hivi kwamba hii relationship yao imekuwa ni very official, yani imekubalika, yani imekwenda, imepita kwa namna moja au nyingine. Tunaweza kusema kwamba wazi kabisa kwamba Harmonize bwana kumuoa Poshy Queen ni swala la muda tu kuanzia hivi sasa, na hii ni tukio ambalo ni kama mara ya tatu, kwa sababu mara ya kwanza tulimuona mama mzazi wa Harmonize akiwa yuko na Poshy, na siku ile mama mzazi wa Harmonize, Mama Konde, alikuwa akimnunulia Poshy. Mama Konde bwana alikuwa amemnunulia, alikuja kutoka Mtwara, sasa akawa amemnunulia vitenge vingi sana Poshy Queen. Umeona bwana, alimletea zawadi nyingi sana mpaka pale tukawa tumeshaelewa kabisa kwamba bwana, mtoto wa kiume ukiona amekutambulisha kwa mama yake ujue kabisa kwamba wewe ni official. Unaelewa eh? Uwaga watoto wa kiume bwana watambulishaji wanawake wa kupita kwa mama zao wazazi, lakini ukiona mpaka mtoto wa kiume ameamua kukutambulisha kwa mama yake mzazi ujue kwamba hiyo imeenda. So hicho ndo kitu ambacho tumekinotice katika issue ya Poshy Queen na mama mzazi, mama yake mzazi wa Konde walikutana. Umeona bwana, lakini ukiachana na hilo pia vile vile tukaja tukashuhudia tena the next day Bikubanga akaja akatoa habari kwamba inasemekana kwamba alionekana mama yake Poshy na mama yake Harmonize walishawahi kuonekana wakiwa shopping Mlimani City. Hicho ni kitu ambacho alikizungumza Abi Kubanga, lakini pia Poshy mwenyewe aliendaga kufanya interview pale Clouds, akasema wazi kabisa kwamba familia yake inampenda sana Harmonize. Umeona, kwa hiyo which means kwamba tayari mpaka familia zinafahamiana, familia ya Poshy inamfahamu vizuri kabisa Harmonize na wamemkubali. Umeona bwana? Lakini ukiachana na hilo sasa, leo ndo tumeshuhudia jambo lingine sasa ambalo hili pia ni very special moment ambayo tumeiona kati ya Harmonize na baba mzazi wa Poshy. Umeona bwana, ukiona pia wazazi wa kiume bwana na mabinti zao huaga ndo roho zao. Nadhani hicho ni kitu ambacho unaelewa. Sasa ukiona mzazi wa kiume amemkubali kijana, basi ujue kabisa kwamba amemwona kijana yuko serious na binti yake, na hicho ndo kitu ambacho tumekinotice ni kwamba tumemwona baba mzazi wa Poshy Queen akiwa yuko na Harmonize wakiwa wanazungumza mawili matatu. Hizo ni video ambazo kiukweli zimetrend sana tokea usiku wa kuamkia leo. Ni video ambazo zimetrend sana, watu wakiwa wanazungumza kwamba bwana, hii issue inaonekana kwamba hii relationship ya Poshy na Harmonize bwana it's official, ni kwamba hawa vijana kweli wako serious, anytime kuanzia sasa hivi wanaweza wakafunga ndoa. Yani tukisikia kwamba wanaoana ni jambo ambalo wala hatutoshangaa. Umeona eh? Kutokana na kwamba tumeshaona kabisa kwamba hawa bwana kweli wako serious, na tumeona kabisa kwamba Harmonize na Poshy Queen bwana, kadri ya siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuona kwamba wanazidi kuimarika katika mahusiano yao, mapenzi yanazidi kuwa maradufu, na hii bwana leo ime make headlines. Hii ime make headline katika mitandao tofauti tofauti na page tofauti tofauti huko mitandaoni kuhusiana na issue ya baba mzazi wa Poshy Queen kuonekana akiwa Bennett na Harmonize wakiwa wanazungumza, wanatembea, wanapiga story na vitu vingine kama hivyo. Na hii ni habari ambayo tumeipata kutoka katika page ya Poshy Queen mwenyewe. Hii ni Snapchat ya Poshy Queen ndo ameposti hiyo, na wadau bwana wako very active, wanamfuatilia huko na wameshuhudia hii kitu. Ni kwamba Poshy mwenyewe ameposti, tumejua kwamba huyu ni baba mzazi wa Poshy Queen kwa sababu Poshy mwenyewe ameandika kwamba "my daddy with my dad", yani kwamba mpenzi wake. Unajua bwana, sometime huwaga watoto wa kike wanaoitaga wapenzi wao daddy. Sasa kwa hiyo na dad ambaye ni baba yake pia, kwa hiyo ni mpenzi wake na baba yake mzazi. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho amekiposti Poshy. Hiyo ni video, alafu akaandika hivyo. So hii moja kwa moja bwana, wadau wakaruka nayo mitandaoni na tumekutana nayo huku watu wamesema kwamba bwana Harmonize na baba yake Poshy Queen. Umeona eh? Alafu akaelezea hapa bwana, ndoa hapa ipo, tuwe tu wapole. Umeona, kwa sababu watu wengi sana kiukweli walikuwa na doubt kuhusiana na mahusiano ya Poshy na Harmonize, wakihisi kwamba bwana ni yale yale vitu vya kawaida kabisa. Tunajua kabisa kwamba ma celebrities hawa hususan vijana wa kiume ambao wana umaarufu huaga kuoa ni jambo ambalo wanajivuta sana.
Huwaga tu ana date na wasichana wa watu and then baadaye wanaendelea na mambo mengine. Tumeshuhudia hayo kutoka kwa Diamond na wasanii wengine kibao ambao hawajawahi kabisa hata kuoa. So HARMONIZE yeye inaonekana kwamba hapa kwa POSHY bwana anaweza akawa amefika. Umeona eh? Aha, kwa kuna page nyingine hapa inaandika kwamba HARMONIZE akiwa yuko na baba yake POSHY Queen. Tazama msanii HARMONIZE akiwa na baba mkwe. Bwana huyu ndo baba mzazi wa POSHY Queen. Hapa ndoa tunayo. Kuna mtu ameposti hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana hii bwana imesha kuwa familia. Inaonyesha kabisa kwamba HARMONIZE yuko serious, anataka kumuoa POSHY Queen. Haya. Page nyingine hapa amesema kwamba bwana maandalizi ya harusi ya HARMONIZE na POSHY Queen yameshaanza. Bwana hivi karibuni tu watatangaza rasmi kuwa wanaoana. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana nawasanua tu jamani, hawa wawili sio muda watafunga ndoa, ambao hamuamini subirini siku yenyewe ifike ndo mtashuhudia hilo swala. So it's official ni kwamba watu wameshaanza kuwa na matumaini kwamba HARMONIZE na POSHY bwana wataoana anytime soon, kutokana na kwamba inaonekana kabisa kama vile kwa namna moja au nyingine kumekuwepo kuna maandalizi fulani hivi ya ndoa kati ya HARMONIZE na POSHY Queen. So hapa kuna wadau wamekuja pia kuweka maoni yao katika comment section. Kwa mfano kuna bidada hapa anaitwa Kairat Omari anasema kwamba mwambie alipe deni na sisi tukakope. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Konde akalipe deni, watu pia wanataka waende wakakope. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba kiukweli hakuna raba, Konde anai okay. Sijui amekuja comment vitu gani havisomeki. Kuna mtu hapa amesema bwana, mistake ni kwamba kumponda Konde bure tu, kwani kwa nini asidaiwe? Yeye ni nani? Acheni madharau bwana, usione kitu jamani. In short ni kwamba ukiona hudaiwi ujue kabisa haujajipata. Kwa hiyo watu acheni ufala, tafuteni pesa, acheni kumsema kijana wa watu. So ni kwamba hii issue, kwa sababu kuna baadhi ya watu wameonekana kama vile wameshaanza kukerwa na tabia ya kwamba kila kitu ambacho sasa hivi anakifanya HARMONIZE watu wanamkumbusha na kumsisitiza kwamba akalipe deni. Kila anachofanya watu wanamsisitiza akalipe deni. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wanaonekana kukerwa na hiyo situation ambayo inakuwa inaendelea huko mitandaoni. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana daha bwana usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kwa mtu anasema kwamba bwana kiukweli anampotezea muda tu huyu bidada. Kwa mtu mwingine ameandika kwamba bwana huyu dogo ana uzazi kweli? Kuna mtu ameuliza hivyo, huyu anaitwa Siriam amekuja kucomment kwamba huyu dogo ana uzazi kweli. Kwa mtu anasema bwana safari hii ndoa tunakuja kupigwa vizuri, ngojeni tuone. Okay, kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, kwa wewe pia unavyoona haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea huko mitandaoni kati ya POSHY na HARMONIZE, hebu tuambie unahisi kwamba kuna ndoa? Lakini kwa mujibu wa hizi picha na video ambazo zimeanza kusambaa zikionyesha kwamba mpaka wazazi nao pia wamekuwa involved katika haya mahusiano, huenda kweli ndoa ikawepo. Lakini weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia